Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV, nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu ambaye siku zote nategemea kwamba utakuwa karibu na mimi kwa ajili ya kunisapoti, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi nakuletea kile kizuri ambacho unastahili kupata kutoka hapa Sultan Mitimingi TV. Tupo Kahama, nilikwambia kwamba tupo Kahama na mtabibu Sultan Mitimingi. Sasa kuwa Kahama isiwe sababu ya kutokuletea wewe elimu ambayo itaweza kukusaidia kwa vile ambavyo unaishi. Na leo nataka tuzungumzie kuhusiana na swala zima la jini mahaba. Unamjua jini mahaba? Mimi simjui. Labda wewe unamjua ila hujui labda asala zake au yukoje. Mtabibu Sultan Mitimingi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Aha. Watu wanahitaji kujua kwa nini upo Kahama kwanza.
Kama nimekuja kwa vitu kama matibabu, kuna watu walikuwa wananitafuta, kwa hiyo nikabidi nifike na nikaendelea na shughuli zangu za tibabu. Kwa hiyo sio kutokuwa kuwa Kahama ni kukosa matibabu. Kuna ofisi. Na kama wanavyonifahamu, hata uwe nje ya nchi matibabu unapata. Ukiwa ndani ya nchi hii matibabu unapata. Ukija ofisini kwangu matibabu unapata. Watu wa Dar es Salaam wanafahamu. Na wenzangu wa nchi za baadhi ya nchi jirani na nchi zaidi ya jirani wote wanapata. Kwa hiyo mimi ziara yangu hii kwa inahusisha na mambo mengi.
Ha, sasa tunahitaji leo tumzungumzie jini mahaba. Mtu akisikia neno jini mahaba kwanza, kitu gani ambacho kiingie kwenye kichwa chake? Yaani jini mahaba ni nini?
Jini mahaba ni jini kama jini. Jini mahaba ni kama jini.
Huyo jini yukoje?
Jini nikisema nikoje, kuna watu hawamuoni. Kuna watu hawamuoni, kwa hiyo ukimwambia yuko vipi watashindwa kuelewa, ama tabia zake, ama mtu mwenye jini mahaba anakuwaje. Labda ungeniuliza swali hilo.
Sasa hapo hapo yukoje, kwa maana kwamba mtu mwenye jini mahaba, unajua jini mahaba yukoje, kwamba anakuja kwa sababu gani, na je mtu mwenye jini mahaba atambueje kwamba ana jini mahaba?
Kuna hisia. Mtu mwenye jini mahaba kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, unaweza kuwa umeolewa, mwanzo wa kuolewa ule ukawa uko sawa na mume wako. Baadaye dalili za mume wako zikapotea, yani hisia za mume wako ama mke zikapotea, ukawa unaona wewe hana maana yani kwako, yani hana nafasi. Na kati kipindi cha mwanzo alikuwa hana nafasi. Kumbuka wakati unaenda kuoa ukuchaguliwa, ulichagua mwenyewe. Lakini kwa nini kuna dalili zinakuja kupishana hivyo vitu? Kwa hiyo kuna vitu vitatu. Kwanza, cha kwanza ni hiyo kuwa hauna hisia. Cha pili kabisa zinakuaga zinaanzaga njozi. Njozi zile unakuwa unaota unafanya mapenzi. Sijui umenielewa, na watu tofauti tofauti, ama na kitu ambacho kiumbe hukielewi, ama asubuhi unasahau lakini unajikuta umefanya mapenzi. Kwa hiyo zile ni dalili. Na ukishaanza hivyo basi kama ulikuwa na mke au mume basi lazima mwanze kukosana. Aidha kati ya mmoja utaanza kutoka nje. Basi ukianza kutoka nje, hiyo ni source kubwa kwamba wewe, hizo ni dalili kubwa kabisa. Dalili ya kwanza kubwa namba moja, nimekwambia ziko dalili tatu. Hiyo ni dalili kubwa kwamba wewe una jini mahaba. Kwa sababu jini mahaba ni kiumbe ambacho hakionekani. Ila kuna vitu vinaashiria ama kuchukia wanaume ama kuchukia wanawake. Basi wewe hapo utakuwa umeolewa ama umeoa jini mahaba.
Aha. Na huyu jini mahaba sababu gani inamfanya mtu apatwe na jini mahaba?
Unajua majini yako kama wanadamu. Mwenyezi Mungu ametuambia, nimewaumba nyinyi wanadamu, nikaumba na majini. Nimewaumba nyinyi wanadamu, nikaumba na majini. Nikaumba na vili vyote vyome vipo hapa duniani. Kwa hiyo kumbe ujue jini limeumbwa na Mwenyezi Mungu, wewe mwanadamu umeumbwa na Mwenyezi Mungu, mimea imeumbwa na Mwenyezi Mungu, majani yameumbwa na Mwenyezi Mungu, na udongo, mbingu na ardhi, na mabonde na maji na maji yote yameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kumbe majini yako mengi. Na siri ya majini moja, majini yanaishi miaka mingi kuzidi wanadamu. Wewe sasa hivi ukizidi sana miaka 60, 65 kwa heli, 70, 100 ukitoboa basi wewe hatari. Lakini sasa ujue kabisa jini anakaa miaka 1000 mpaka miaka 500 jini mmoja anazaa. Kuna jini wa kwenye maji, milimani, miti mikubwa, katika manjia, sehemu tofauti tofauti. Majini ukiona kama wale wana imani kubwa wale za kiroho wanayaonaga viumbe vile wanaviona. Sasa ukiviona vile viumbe utaona ni jinsi gani ni unavyoiona Dar es Salaam Kariakoo haifati majini yalivyo duniani hapa. Kwa hiyo yako mengi yanazaana mabaharini, yanazaana kwenye miti mikubwa, yanazaana katika milima, yanazaana yani sehemu tofauti tofauti. Na jini ana uwezo wa kuzaa na mwanadamu. Yani wewe mke wako anaweza akazaa naye jini wewe bila kujua. Ndio maana walio wengi wanawake wanaota wamezaa na kati hana mtoto.
Turudi.
Kweli kazaa hapo. Ama wewe ukaota umembebesha mtu mimba. Ni kweli umembebesha sababu jini linakuwa limekupenda jini mahaba.
Ina maana kwamba jini mahaba anaweza akambebesha mtu mimba na mtu akajifungua mtoto.
Na akajifungua, ila mtoto anakuwa jini.
Na mtoto anakuwa jini.
Na anajuli anaenda ujinini.
Sasa turudi pale pale, kwa nini mtu anapatwa na jini mahaba? Kwa nini jini mahaba akupata?
Linakupenda. Yaani kama unavyopenda, kwa sababu na yenyewe anatamani.
Kwa hiyo ina maana kwamba jini anaweza akatokea akampenda mtu akaamua kwamba amuingilie.
Ya.
Aha. Je, mtu mwenye jini mahaba anawezaje sasa kupata tiba au kujitibu mwenyewe?
Naam. Kwanza kabisa mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Kwanza nafikiri nilikuwa katika safari, ndugu yangu, nafikiri ulikuwa umeandaa kunihoji leo mimi. Umeshazoea kuhoji wasanii, lakini mimi leo nilikuwa siko rasmi kwenye kipindi, ila kama unahitaji kipindi sasa tupande pale juu ukapate kipindi.
Okay, sawa.
Naam.
Sasa sikuwa kweli na ratiba ya kusema kwamba leo nitafanya kipindi na mtabibu Sultan Mitimingi, lakini sababu kubwa ambayo imenifanya hivyo ni kwamba kuna mtu ambaye alitupia kitu akauliza kuhusiana na swala hilo, na nikaona kwamba itakuwa vyema kabisa nikikusogezea jibu kamili kuhusiana na hizo ishu za jini mahaba. Sasa mtabibu Sultan Mitimingi ataenda kutuelekeza jinsi gani mtu anaweza kujitibu kuondokana na huyo jini mahaba. Sawa. Cha kufanya subscribe, share, like, comment. Tupia kile ambacho unahisi ni sahihi kufanya wewe kupitia hapa Sultan Mitimingi TV. Mtabibu Sultan Mitimingi, narudi kwako. Kwa nini je, mtu anawezaje kujisaidia kuondokana na jini mahaba au tiba gani inatumika?
Kuna vitu vitatu vya kuondoka na hilo tatizo. Kitu cha kwanza, njia nyepesi ni kuwa msafi.
Msafi msafi kivipi yani?
Unajua kuna jini wa kutumwa na kuna kujini wa kukurukia. Na kuna jini akikurukia wewe uzai miaka yote.
Jini mahaba huyo.
Huyo huyo hauzai na mwanaume. Sasa kuna vitu vitatu ndo nimekwambia. Kuna jini wa kukurukia, yani kukukumba, na kuna jini ambaye wewe yani akikupenda anakaa tu kwako. Sasa kuna mambo mawili. Kama ulikuwa umeolewa ndoa ikuvunjika au kuwa na misukosuko ile ndoa. Ama ulikuwa unataka mtoto, mtoto upati miaka yote. Kwa sababu anataka yeye yule jini hazae na wewe.
Kwa jini anayekupenda huyo jini mahaba anakuja kwanza ukiwa mchafu. Mchafu, kuna mtu ukimwambia mchafu anaelewa labda mchafu wa mwili.
Jini mahaba na vitu viwili. Jini mahaba anapenda ukiwa msafi sana, manukato unayapenda, basi kuna jini anaweza akakukumba. Yaani ukipenda manukato, kuna jini ambaye anaweza akakukumba. Na kuna jini ambaye ukiwa mchafu, yani wewe, ndio maana sisi tunasema kushika udhu. Kushika udhu ni pale kujitoarisha kuwa msafi. Ukiwa msafi, wewe muda wote uko msafi, basi hamna jini anaweza kukushika. Kupenda maombi au kupenda dua ni tiba moja ya majini. Yaani wewe unapenda maombi, wewe unapenda dua. Naposema maombi ni kilugha tunaweza tukasema wanatumia Wakristo, ila dua tunatumia Waislamu. Lakini ukilichukua neno ukalitoa Kiarabu dua, ukilileta Kiswahili inakuwa maombi. Kwa hiyo inakuwa maana ni maombi na dua ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo kumbe hapo unapata somo. Wanaopenda kuomba sana, basi wale viumbe wachafu hawezi kumgusa. Na pale anapokuwa msafi, wale viumbe chafu, ndio maana unaambiwa elimu iko, unapoingia chooni basi unatakiwa uombe. Unapokula chakula unatakiwa uombe ili usile na wale viumbe. Unapoingia chooni kikawaida unatakiwa utangulize mguu wa kushoto kwa dua au maombi. Unapotoka utangulize tena mguu wa kulia kwa dua au maombi. Maombi ndiyo dua. Dua ni Kiarabu. Ndio neno lilo lo maombi. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kumbe tunajifunza kitu kimoja. Kumbe usafi ni chanzo cha kwanza ila ukizidi tena linaweza likakutamani, kwa sababu lile linatamani kama unavyotamani wewe. Na lile likikutamani likakushika jini mahaba, aiza kuna jini kashikashi. Na unamjua jini kashikashi?
Hapana.
Jini kashikashi ni jini ambaye kama mimi nimeoa likinikumba lile basi nakuwa mzinzi sana. Yaani siliziki na mke wangu. Jini kashikashi huyo, wewe yule mwanamke kaolewa, basi mwanaume wake akitoka anachepuka, haliziki, yule jini kashikashi. Ndio maana unakutaga wanawake wengine wanaambiwa, mwanamke kama jini yani, haeleweki. Yaani yeye kuachia utupu wake ni kitu cha kawaida.
Sasa nataka huyo jini kashikashi yupo kwenye hawa majini mahaba.
No.
Aha, sasa leo tumuongelee jini mahaba huyu. Aha, tiba ya kwanza ni kwamba upende dua na uwe msafi. Sawa.
Ya pili,
Ya pili, kuna tiba ya makombe, kuna tiba ya dua, kuna tiba ya miti. Kwa sababu hii miti Mwenyezi Mungu hakuileta ije isimike ikae hapa. Na kutolea mfano, umeona hii ni ofisi, lakini dawa zilizomo humu nyingi zimetengenezwa na miti. Hizo unazoziona ni chemical. Rangi rangi hizo ni chemical humo ndani. Lakini mtu ukimwambia hizo dawa zimetengenezwa na miti anakukatalia. Kumbe mzungu alichokifanya akachukua miti kachanganya na dawa na dawa na chemical kaweka mo rangi rangi nini, anakuponesha. Kumbe hii ukiichukulia hii miti ni tiba. Hii miti kaleta Mwenyezi Mungu ili watu tujisaidie tupone. Ndio maana wazee wetu wa zamani, ndio maana siku hizi ukila hiyo yani unajitibu muda huo, lakini unapata matatizo ya baadaye kwamba sumu tayari mwilini. Wazee wa zamani walikuwa wanatumia miti tu, hakuna sumu mwilini.
sasa kuna tiba ya makombe umesema, na hizo ni dua.
Yeah. Ni dua, yani katika Qur'ani kuna herufi ambazo za kutibia, kuna majina ya Mwenyezi Mungu ya kutibia mtu, kuna ya kusoma, kuna ya kuandika
Sasa mimi cha kukushauri ni kwamba tunaweza kufanya hivi, kwa sababu somo ni kubwa na ni kubwa sana na ni pana sana, ila cha kufanya unaweza kuendelea kufuatilia kupitia Sultan Mitimingi TV, kwa sababu nishachokonoa huko, lazima tutamaliza, iwe leo iwe kesho kutwa iwe siku yoyote, lazima tutaendelea kumaliza. Ila kwa siku ya leo naomba tuishie hapa kwamba tukalili kuna dua, kuna makombe sasa na kuna miti.
na kuna miti.
Sasa mimi
Kuna majani, kuna magome na kuna mizizi.
na mizizi.
Tutaendelea.
Sasa mimi ninachotaka ufanye kitu kimoja. Kuna tangazo ambalo linapita chini ambalo unaweza kumtafuta mtabibu Sultan Mitimingi kwa ajili ya kukusaidia. Ndugu yangu wewe uliyesema kwamba jini mahaba bwana anasumbua, na hisi ushajua sasa jini mahaba ni nani. Lakini pia tumesikia kwamba kuna jini kashkash ambaye huyo jini akija ndo unakuwa kipepe tunasema. Sawa. Sasa tutaendelea na masomo mengine kupitia hapa hapa Sultan Mitimingi TV. Mimi naitwa K Promise Mr 0307. Hatukuzoeana sana huko lakini kuanzia leo tuko pamoja. Sawa. Mtabibu Sultan Mitimingi, chochote ambacho unaweza kuambia watazamaji, unaweza kumwambia mtu anayekutizama sasa hivi.
Kwanza kabisa mimi ni mtu wa kimataifa, sio mtu wa taifa, yani kwamba mimi mtu wa Tanzania na naweza kutibu Tanzania tu. Elimu yangu inaenda duniani. Ndio maana nina watu Marekani, nina watu Uingereza, nina watu Omani, nina watu Kenya, nina watu Uganda, nina watu Rwanda. Mimi ni mtu wa kimataifa. Natoa tiba ujitibu mwenyewe na kuelekeza kitu, yani kwa nature aliyonijalia Mwenyezi Mungu. Natoa kitu ujitibu mwenyewe hapo ulipo. Ukishindwa nitafute. Mimi ndo mtabibu Sultan Mitimingi. Naam, bingwa wa dua na tiba asili. Waendelee kufuatilia Sultan Mitimingi TV ili waendelee kupata elimu zaidi, kwa sababu kuna jini mahaba, kuna jini mwingine hatoki. Na wengi wameshangaika, watayasema wenyewe, sio mimi. Baada ya hapa wakiangalia Sultan Mitimingi TV watapata, wanajua kwamba wameshangaika sana hatoki. Kuna mbinu ya kutoa. Kwa hiyo mbinu wakihitaji sasa wanicheki katika namba zangu zitakuwa hapo chini.
Okay, namba za Sultan Mitimingi, mtabibu bingwa wa kutibu kwa kutumia dua na tiba asilia. Unaweza kumpata kupitia namba zake za simu ambazo zinapita hapo chini. Cha kukushauri tu ndugu yangu ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Behind the camera yupo mtu mzima wa kumwitaga Wadizim, na hapa tupo Kahama. Sawa.